Oh. Huyu dada jina lake anaitwa Claire. Miaka 7 iliyopita Claire alikuwa na mahusiano na huyu kidume. Huyu kidume jina lake anaitwa Zuriel. Huyu kidume alikuwa anatokea maisha magumu kinoma mtaani. Kidume alikuwa hana kazi na kazi yake ilikuwa ni kubeti na alikuwa hana hata mia. Lakini huyu dada Claire alikuwa anampenda huyu mwamba kinoma, yani alikuwa anamkubali kinoma. Baadaye huyu dada Claire akaenda kusoma nchini Marekani na leo hii baada ya miaka 7 anakuja kurejea nchini Nigeria. Anakuja kuona huyu kidume Zuriel kajipata. Jamaa sasa hivi ana kampuni, halafu kamuoa huyu mwanamke mwingine jina lake anaitwa Amanda. Bibi Claire akaona hapana, huyu kidume licha ya kwamba kaoa, mi bado nampenda kinoma. Anaamua kufunga safari na kuja kuishi na huyu kidume hapa ndani, licha ya kwamba huyu kidume kamuoa huyu bibi wa kumuita Amanda. Bibi Claire amesema atamganda huyu kidume hapa ndani mpaka kieleweke, licha ya kwamba huyu kidume kaoa, bibi huyu anasema mi sijui. My name is, oh, Madam Minalie, najua wewe ndio inspiration yangu, lakini naomba tafadhali madam, kwenye kichwa changu unitoke. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video pia, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ukipewa kitu gani uko tayari kabisa kumwacha mpenzi wako wa sasa? Ni kitu gani ukipewa uko tayari kabisa kumwacha mpenzi wako hata sasa hivi? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Inadhaminiwa na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikamatia kompyuta bora, imara na vifaa vyote vya kompyuta pamoja na laptop. Na ikumbukwe bei ni kitonga zaidi, na kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na hii filamu inaitwa Beautiful Broken. Filamu inaanza ikimwonyesha huyu dada, jina lake anaitwa Amanda. Huyu dada alikuwa anaandaa sherehe ya kumbukumbu ya ndoa yake ye pamoja na mmewe, lakini mara ghafla huyu kidume anarejea kutokea kazini, na huyu ndio mme wa huyu dada, jina lake anaitwa Zuriel. Lakini Zuriel ukimtazama, mbona kama hana furaha. Huyu kidume kama afurahii hii kumbukumbu. Amanda anajaribu kumbembeleza mmewe, lakini huyu kidume inaonekana hana furaha. Basi kweli siku zikasonga mbele, bibi Amanda anafunga safari na kuja kupiga stori na rafiki yake Rebecca na kumweleza kwamba unajua mme wangu, mbona kama ile ndoa hafurahii, mbona kama huyu baba sasa hivi ana amani kabisa na hii ndoa, mbona kama Zuriel baba chanja sasa hivi hafurahii kabisa hii ndoa, mbona kama baba huyu ameanza kuleta vipengele kwenye hii ndoa tajiri, kuna nini kwake baba huyu? Basi siku zikasonga mbele. Hii ni ndege kutoka nchini Marekani na inakuja kutua nchini Nigeria, na anashuka huyu dada mmoja, jina lake anaitwa Claire. Huyu dada alikuwa anasoma nchini Marekani kwa miaka 7 na amekuja kurejea nchini Nigeria. Amefikia kwa huyu dada rafiki yake, jina lake anaitwa Rebecca. Basi kweli baada ya kurudi nchini Nigeria, bibi Claire anapiga stori na rafiki yake na wanapata chakula kwa pamoja. Lakini baadaye bibi Claire anakuja kueleza kamisi kinoma mpenzi wake Zuriel, lakini huyu rafiki yake Rebecca akamueleza Zuriel siku hizi kaoa, lakini Claire akasema hajali kwa sababu wanampenda kinoma. Basi kweli ikabidi wakamate gari tayari kabisa kuelekea kazini ambako Zuriel anafanya kazi. Bibia huyu Claire akiwa kwenye gari anamkumbuka mpenzi wake Zuriel zamani, jinsi ambavyo walikuwa wanaenjoy. Kidume huyu alikuwa hana hata hela zamani, lakini bibia alikuwa anamkubali kinoma, na penzi hili lilikuwa halina vipengele tajiri, vipengele labda uje navyo wewe mtazamaji tajiri. Basi kweli wakafunga safari mpaka ofisini kwa huyu kidume wa kumuita Zuriel, na vile bibia anafika anamkumbatia, amemisi kinoma kile kihari. Oh, bibia anahisi kama anapona, lakini mara ghafla huyu kidume anamkataa huyu bibie kwa sababu sasa hivi ameoa, lakini anamkumbuka huyu dada na shoti ya umeme wa mapenzi inamchapa huyu kidume anadondoka. Basi Claire pamoja na rafiki yake ikabidi wampepee huyu kidume hapa ofisini, na baadaye anakuja kunyanyuka, lakini mara ghafla huyu dada Claire anakuja kuona hii picha. Hii picha inamchanganya huyu kidume sasa hivi ameoa, na sio kuoa tu, amemuoa rafiki yake mkubwa na Claire. Huyu dada jina lake anaitwa Amanda. Hiki kitu kinamchanganya kabisa bibi ya Claire mpaka anadondosha picha. Basi masaa yakasonga mbele, kidume huyu Zuriel anakuja kurejea nyumbani na hapa anaishi na mkewe Amanda. Basi Amanda Anakuja kumfurahia, anamkumbatia mmeo ametoka kazini. Hapa ni upande wa pili kwa huyu bibie Kreia. Kreia akiwa na rafiki yake huyu Rebeka anaumia. Kreia anawaza, mwandani wangu, mpenzi wangu Zuriel amemoa rafiki yangu mkubwa kabisa Amanda, inawezekana vipi tena? Yaani baada ya mimi kwenda nchini Marekani, kweli wa baba hawa hawaaminiki kabisa, wanaume wote ni bibi huyu anaumia kiukweli. Yakiwa ni majira ya usiku, Kreia amekosa usingizi, amekaa anawaza na kuwazua. Hapa ni upande wa pili kwa Zuriel. Zuriel naye amekosa usingizi, anamwaza Kreia. Huyu mpenzi wake Amanda anambembeleza Zuriel alale, lakini kumbe Zuriel anamwaza kinoma Kreia. Basi ikawa ni siku ya pili kuna pambazuka, huyu kidume Zuriel anaenda zake kazini, na huku upande wa pili kwa bibi Kreia anajiandaa, anajilemba kinoma, anasema anaenda kwa rafiki yake Amanda. Basi kweli bibi huyu akajiandaa, akajilemba, ametoka chicha na safari yake inakuja kumleta hapa nyumbani kwa Amanda. Lakini ile anafika tu hapa nyumbani kwa Amanda, Amanda haamini kumwona Kreia. Amanda anazimia. Basi Rebeka pamoja na Kreia wanapambana kumpepea huyu bibia Amanda kwa machozi, jasho na damu, na baadaye bibia huyu anakuja kuzinduka. Lakini bibi ya Amanda roho inamuuma, roho inamsuta kwa sababu wanajua alimbeba aliyokuwa mpenzi wake na Kreia. Basi ikabidi wapige stori na masaa yakasonga mbele na wakapata chakula kwa pamoja. Na jioni inafika, Zuriel anarejea kutokea kazini. Bibi Amanda anakuja kumueleza kwamba Kreia alikuja hapa, lakini Zuriel anasema hakujua kama yule bibi angekuja hapa. Na huko ni upande wa pili kwa bibi Kreia. Kreia akikumbuka kumbukumbu za zamani kati yake na Zuriel, bibi huyu analia kinoma. Anakumbuka jinsi ambavyo huyu kidume alikuwa ni maskini, lakini walikuwa wanafurahia mapenzi yao. Kreia anakumbuka, analia, anajutia, na huyu kidume sasa hivi ndio kashamuoa Amanda tayari, na Kreia bado anampenda kinoma huyu kidume. Anamkumbuka kipindi hicho huyu kidume alivyokuwa anabeti, ana pesa, lakini walikuwa wanafurahia mapenzi yao. Anamkumbuka huyu kidume walivyokuwa wanatembea tembea mtaani, lakini hawana pesa, ila wanafurahia mapenzi yao. Na baada ya miaka 7 huyu kidume ana pesa na ameenda kumuoa mwanamke mwingine. Kreia analia kinoma, Kreia anaumia kinoma, na huyu kidume Zuriel hapa nyumbani kwa mkewe anamkumbuka kinoma Kreia. Amekaa hapa nyumbani akiwa na mawazo kinoma. Basi siku zikazidi kusonga mbele, kidume Zuriel pamoja na Kreia wanakutana, wanakuwa karibu, wanapata chakula kwa pamoja, lakini wanashindwa kuwa kwenye mahusiano. Na siku moja huyu bibi Rebeka ikabidi amweleze ukweli Kreia. Rebeka alisababisha kati ya Amanda pamoja na Zuriel kuoana, kwa sababu siku moja walikuja kukutana kwenye moja kati ya mgahawa kati ya Zuriel pamoja na Amanda, na aliyowakutanisha alikuwa ni huyu bibi Rebeka. Rebeka anamuomba msamaha Kreia kwamba unajua samani, mimi ndiye ambaye niliwakutanisha kati ya Zuriel pamoja na Amanda kwenye moja kati ya mgahawa. Na hivi ndivyo kati ya Zuriel pamoja na Amanda walivyokutana na kuanza kutengeneza mahusiano. Hiki kitu kinamuumiza kinoma bibi Kreia, analia kinoma bibi huyu, anasema hapana. Na Kreia kaona hapana, mimi huyu kidume bado nampenda, kama vipi naandaa mabegi yangu na ninafunga safari tayari kabisa kuelekea kwa huyu kidume ambapo wanaishi, na nitaenda kuishi na mkewe pale ndani, na mimi sijari kwa sababu nampenda kinoma huyu kidume Zuriel. Basi kweli bibi huyu anaandaa mabegi na anamwaga rafiki yake tayari kabisa kuja kuishi na huyu kidume Zuriel hapa nyumbani. Mara ghafla Amanda akiwa hapa nyumbani anashangaa mlango unagongwa, na mara ghafla Amanda anafungua mlango, anashangaa bibi Kreia amekuja na begi, na bibi huyu anakuja kumweleza nimehamia hapa ndani kwa sababu wewe ni rafiki yangu na nimekuja kuishi na wewe hapa. Kumbe Kreia amehamia hapa kwa sababu anampenda kinoma yule kidume Zuriel. Na mara ghafla Zuriel akiwa kazini anapigiwa simu arudi nyumbani haraka iwezekanavyo kwa sababu nyumbani kuna shida. Na kidume anafika nyumbani haamini anachokiona. Bibi Kreia kahamia hapa nyumbani, halafu anamkaribisha kama vile mmewe. Bibi huyu kahamia hapa ndani na anafurahia hapa ndani kama vile yupo kwa mmewe, na wanapata dina kwa pamoja kati ya Amanda, Kreia pamoja na Zuriel. Usiku mzito unaingia, Amanda pamoja na mmewe huku ndani wanajadili watafanya nini kuhusiana na huyu bibi Kreia ambaye tayari ameshahamia hapa ndani. Kidume huyu hajui afanye nini na bibi huyu Amanda hajui afanye nini, na Kreia hataki kuondoka hapa mjengoni kwa sababu anampenda kinoma huyu kidume Zuriel. Sasa itakuwaje? Na bibia tayari kashahamia hapa ndani. Oh, na siku ya pili kuna pambazuka, huyu kidume anaelekea zake kazini. Huyu bibi Kreia anasema tuongozane. Basi kweli ikabidi wapande gari pamoja na wanaondoka kati ya Kreia pamoja na huyu kidume. Na huyu kidume hajui afanye nini. Na huku upande wa pili kwa bibi ya Amanda anafunga safari kwenda kwa rafiki yake, na ndio anakuja kumueleza mpenzi wake wa zamani na mme wangu bibi Kreia sasa hivi amehamia pale nyumbani, sijui itakuwaje. Na bibi huyu hataki kuondoka pale nyumbani, amehamia kwa mme wangu. Na huku upande wa pili kwa bibi Kreia anamganda kidume kinoma, anamfuata mpaka kazini, kokote ambako anaenda huyu bibi anamfuata. Bibi anakuja kushirikiana na huyu kidume hapa kazini, lakini huyu kidume Zuriel Na mawazo kinoma. Kumbe huyu kidume anachowaza, hii kampuni yake inaelekea kufirisika kwa sababu haina pesa na wafanyakazi wote wanahitaji kulipwa ili waondoke. Na huyu dada mfanyakazi mmoja ndio amekuja kumkumbusha huyu kidume wafanyakazi wanahitaji mishahara yao ili waondoke kwa sababu hii kampuni inafilisika. Na huyu kidume Zuriel ndio ikabidi amwelekeze huyu bibi Crea kwamba kampuni yake itafungwa sio muda mrefu kwa sababu kampuni yake haina pesa, inachelewa kuuza malighafi zake. Lakini huyu dada Crea anakuja kumwambia huyu kidume asijari, atamgea pesa na hii kampuni itaendelea. Huyu bibia Crea yuko vizuri kinoma kwenye pesa. Basi kweli wakaendelea kupiga stori, wanakumbuka ukaribu wao wa zamani, wanakumbuka mahaba yao ya zamani. Kiukweli penzi lao la zamani lilikuwa halina vipengele tajiri, vipengele labda ujinavyo wewe mtazamaji tajiri, ila penzi hili la zamani lilikuwa limenoga tajiri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bibia Crea anaendelea kuishi hapa nyumbani kwa huyu kidume Zuriel pamoja na mkewe Amanda, lakini huyu bibia Crea anakuwa karibu kinoma na huyu kidume Zuriel, na ndio anambembeleza mambo kibao, wanapiga stori kwa pamoja, anamshauri. Lakini yote hii bibi Amanda anaona, na bibi Amanda anampenda kinoma mmewe. Sasa hajui afanye nini kwa huyu bibi Crea. Bibi Crea amekuja kuingilia mahusiano yao tena. Nimfanye nini huyu bibi Crea? Mbona kama anahitaji kunibebea mme wangu dada huyu. Na dada huyu Crea tangu karejea kutokea nchini Marekani, sasa hivi yuko vizuri, ana pesa kinoma huyu dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi Crea anatoka na huyu kidume Zuriel, wanaenda kazini kwa pamoja, wanakula kwa pamoja, wanafurahia kwa pamoja. Hakika Crea anazidi kutengeneza ukaribu na huyu kidume Zuriel. Lakini Zuriel sasa hivi kamuoa mwanamke mwingine, lakini huyu dada Crea yeye hajari, kila siku anaenda naye kazini na kila siku anarudi naye hapa nyumbani. Crea anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu kidume Zuriel, na bibi Amanda anapiga kelele kinoma kwa mmewe kwamba kila siku unazidi kuwa jirani na Crea. Bibi Amanda anapiga kelele, anampigia mmewe kelele, lakini kidume huyu bado anazidi kuwa karibu na Crea, na ndio vile chakula wanapika kwa pamoja wakiwa jikoni, wanafurahia kwa pamoja. Bibi huyu Crea anazidi kuwa karibu na kidume huyu Zuriel, lakini siku zinavyozidi kusonga mbele hapa ndani, huyu kidume anaanza kumkwepa huyu bibi Crea. Huyu kidume design kama ana mawazo, huyu kidume kama kuna mengi anawaza hivi, na Zuriel anaanza kumkwepa huyu bibi Crea. Na basi siku moja Crea anamfuata Zuriel na anakuja kumweleza ukweli kwamba tangu nilivyoenda nchini Marekani bado nimeshindwa kumove on, bado nakupenda kinoma Zuriel. Hivi kwa nini Zuriel unaniumiza hivi? Hauoni jinsi ambavyo mimi niko jirani na wewe? Mi bado nakupenda kinoma Zuriel, naomba tuwe pamoja. Nimeshindwa kabisa kumove on kwa miaka 7 yote, naomba tuwe pamoja Zuriel. Dada Crea leo anazungumza ya moyoni, anamueleza kidume huyu Zuriel, "Hi sweetie, kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa utaniona kana wivu hivi. Oh sweetie, nikunong'oneze wapi wasisikie, lakini naogopa utaniona ka Hebu niachane na muziki. We, ipo siku nitakuja kupigwa na wasanii nione wasanii wakorofi, kumbe ni mimi ndio nimeharibu ngoma zao. Hapana, mnisameni jamani. Kidume Zuriel anawaza na kuwazua, akiwa anafikiria, anamwonea huruma huyu dada Crea, anakuja kujikuta anamkumbatia. Kidume Zuriel pamoja na huyu dada wanakumbatiana hapa ndani. Bibi Amanda akiwa huku nje anasikia mchezo mzima kinachoendelea kule ndani. Bibi Amanda mke wake na Zuriel anaumia kinoma huyu dada, anakuja kutembea huku mtaani akiwa analia, anaumia. Mme wake ndio vile amebebwa na huyu mpenzi wake wa zamani na mmewe Bibi Crea. Bibi Amanda akiwa huku mtaani barabarani analia, anaumia dada huyu, hajui akamate wapi, hajui ashike wapi, popote pale ambapo pataweza kusaidia maumivu yake bibi huyu Amanda yatoweke sasa hivi. Bibi huyu akiwa barabarani, Amanda analia, naumia, hajui afanye nini dada wa watu huyu. Na hapa ni upande wa ndani, huyu kidume Zuriel amelala na bibi Crea, lakini mara ghafla anakuja kutambua bibi Amanda hapa ndani hayupo, ikabidi afunge safari na kuja kumtafuta huku mtaani. Basi anakuja huku barabarani, anashangaa bibi Amanda akiwa anatembea barabarani peke yake, analia dada huyu, anaumia dada huyu Amanda. Na kidume huyu Zuriel ikabidi ambebe bibie na anakuja kufunga naye safari na kurejea naye hapa nyumbani tena. Lakini bibi Amanda anaumia, anawaza kwa nini huyu kidume ameshatengeneza ukaribu mkubwa na ule bibie Crea. Lakini kidume huyu anakuja kumweleza bibie kwamba sasa hivi kati yake na Crea, na anamkumbusha jinsi mapenzi yake kati ya huyu kidume Zuriel pamoja na Amanda kipindi kile ambavyo walikuwa wanakutana kwenye mgawa, hakika penzi lilikuwa limeshiba lile. Na anakuja kumweleza kwamba sasa hivi kidume huyu hatakuwa jirani tena na yule bibie Crea. Kidume huyu anampenda mkewe Amanda, kidume huyu hawezi kumwacha mkewe Amanda, na yule bibie Crea tayari walishaachana miaka 7 iliyopita na hawezi kuwa naye.
Tena kwenye mahusiano. Kidume huyu anakuja kukubali ukweli kwamba anampenda kinoma Amanda. Basi ikawa ni siku ya pili kuna pambazuka. Mara ghafla hapa mjengoni anakuja huyu bibia Kreia na anakuja kwa huyu kidume Zuriel, lakini Zuriel anakuja kumkataa katakata Kreia kwamba tayari walishaachana na walikuwa kwenye mahusiano miaka 7 iliyopita na sasa hivi hawawezi kuwa kwenye mahusiano tena. Kidume huyu Zuriel tayari kashamuoa yule mwanamke Amanda na anampenda kinoma mke wake Amanda. Bibi huyu wa kumwita Kreia ni bora aondoke hapa. Basi kweli huyu bibi ya Kreia akaondoka, na ndipo huyu kidume akaja kupiga stori na mkewe Amanda kwamba unajua sababu ya mimi kuwa karibu na yule bibi Kreia, alikuwa ananishauri kule kwenye kampuni. Kampuni yangu ilikuwa inafilisika na huyu bibi Kreia alinisaidia basi ya pesa kuendesha ile kampuni. Basi bibi huyu wa kumwita Amanda aliumia, kwa nini alikuwa hamjali mmewe mpaka bibi Kreia akaibeba nafasi ya Amanda, wakati kumjali mmewe na kumuuliza kampuni ya mmewe inaendeleaje ilikuwa ni nafasi ya Amanda tena. Basi leo hii Amanda anakuja kumkumbatia mmewe na anakuja kumueleza atampenda na kumjali milele daima. Basi siku zikasonga mbele na mara ghafla hapa ndani yule bibi Kreia anakuja tena na anakuja kumwomba msamaha huyu bibi Amanda kwamba Amanda, samahani, mimi nilitengeneza mahusiano na mmeo, lakini ukweli nilikuwa na misi kinoma, ila sasa hivi nimeshaelewa na waacha nyinyi wawili muenjoy kwa pamoja. Basi kweli bibi huyu Kreia anaondoka, lakini mara ghafla bibi Amanda anamkimbilia Kreia, anakuja kumueleza wawili hawa waendelee kuwa na urafiki tena, wawili hawa waendelee kuwa karibu tena. Basi Amanda pamoja na bibi Kreia walionekana wakikimbia kurudi ndani kwa pamoja, na wote wawili hawa wakiwa wana furaha kama yote tajiri. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Vipi, si uko fiti? Nini kimekufunza kwenye huu mzigo wa filamu? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ukipewa kitu gani uko tayari kabisa kumwacha mpenzi wako hata sasa hivi? Ni kitu gani ukipewa uko tayari kabisa kumwacha mpenzi wako hata sasa hivi? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na comment zote kwenye video iliyopita nimeziona na nimezipitia na nitazisoma kesho live kabisa on your big screen. Na tukutane siku ya kesho kwenye next review. I'm out here.